Ready? Cameraman, mko tayari? Msiwe kama wakina Mr. Bean,
Don't be like those Mr. Beatty,
kwa sababu Mr. Bean ni mtu ambaye anafanya vitu vya kweli alafu baadaye ni uongo.
because Mr. Beatty does things that are not true. Hivyo
Basi nisiwe mwingi, namkaribisha Mr. Faustin Kaganda,
We're not wasting time. You're going to call Mr. Faustin Kaganda.
alafu Faustin atakwenda kutukaribishia leaders kutoka community ya Wakongo kwa ajili ya kutupa neno fupi. Faustin, karibu.
Mr. Faustin is going to welcome the leaders, the committee, and everybody that put their effort into this wedding. You're welcome.
Amjambo mabibi na mabwana,
I greet you all, ladies and gentlemen.
tunayo furaha sana.
We are very happy.
Sisi ni kama vile maleader wa community,
We are like the leaders of the community.
tunafurahi kuona mtoto wetu amefikia leo, siku ya leo,
We are very happy to see our child reaching to her big day.
na kwa wewe kufanikisha siku hii,
And for this day to happen,
hata kama una baba na mama,
even if you don't have a father or a mom, you wouldn't have done it by yourselves.
hamungiweza peke yenu, lakini kwa upendo, kwa kuona jinsi gani baba yako na mama yako
But because of the love, to see the way your parents, your mom and dad,
kwa maisha yangu mimi wamechangia almost 40%,
in my life, they have contributed, let's say, 40% of everything that I do.
kama vile brother, kama vile mtoto wao pia.
As a brother, as a child again,
Tumeamua kuchukua hata 1 week, 2 weeks
we decided to take 1 week or 2 weeks.
kuacha makazi yetu na mengine
We dropped our work and all our stuff that we were doing for us to make your day to be beautiful.
ajili kufanya siku yako ikue hivi leo. Watu wametravel kutoka sehemu mbalimbali.
People travel from different states.
Tunafurahia Bowling Green yetu ni sehemu nzuri sana,
We love our Bowling Green. It's a very beautiful city.
na tuna imani tena watu watakaa kesho na kesho yake na kesho yake na kesho yake,
And we believe people are going to come more tomorrow and after tomorrow and after many more years.
kwa sababu Bowling Green tuna education nzuri,
Because Bowling Green, we have good education.
na wageni wote tunawaalika muhamie Bowling Green.
And we welcome your visitors into Bowling Green without wasting time.
Basi bila kukawia, kwa sababu kiongozi sio mimi peke yangu, basi acha nimuite mwenzangu naye mzee Amuri, naye aje naye aongee mawili tu,
I'm not the only leader. I'm going to call Mr. Amuri for him to come and speak two words.
na Mungu awabariki.
And God bless you. Amen.
Asante Faustin.
Thank you, Mr. Faustin.
Karibu kiongozi.
Karibu. You're welcome.
Shukrani.
I thank you all.
Bwana Yesu asifiwe.
May God be praised.
Nimeenda kushukuru kupata fursa hii
I'm grateful to get this opportunity
ya kuongea kidogo kuhusu mchakato wa leo.
to speak a little bit about today.
Nimeenda kushukuru vijana waliofanya sisi kukusanya leo hapa.
I thank all the youth who have put their effort into this work.
Nimeenda kuwashukuru pia wazazi waliokuwa pamoja na kufanya sisi tuwe hapa.
I also thank the parents who are here.
Ningeongea kwamba kuhusu wanandoa wa leo.
I will talk to the bride and the groom.
Shuleni walijifunza ya kwamba moja kuongeza moja ni mbili.
At school, they learned that 1 plus 1 equals 2.
Lakini kwenye ndoa moja kuongeza moja ni moja.
But in marriage, 1 plus 1 equals 1.
Hapo mambo yamebadilika.
So now things have changed.
Yaani wameingia kwenye ulimwengu tofauti na wale ambao walikuwa nao.
They have got into a different place from where they were before.
Ningeongea mambo mengi,
I will talk a lot of things, but
lakini mambo makubwa sana yale ambayo shangazi yake angeongea, da Susan ameongea.
the great things that the aunt would have spoken, the mom have already spoken everything.
Mambo ya hekima sana.
The things of respect.
Kinachowaomba
What I ask,
wajenge ndoa yao kwenye msingi wa Mungu.
let them build their house on God's foundation.
Kwa hiyo sina mambo mengi ya kuongea.
I don't have a lot of things to say.
Kilichounganisha Mungu
What God has put together, let no man separate it.
na mwanadamu asitenganishe. Na Bwana awabariki.
And may God bless you all. Thank you.
Asante baba.
Thank you very much.
Mungu akubariki, anibariki na mimi pia.
God bless you. And may He bless me too. Amen.
Kama usipojiombea mwenyewe usisubiri mimi nitakuombea, shauri yako.
If you don't pray for yourself, don't wait for me to pray for you.
Basi kwa muda huu Na kwenda kumkaribisha mama mwenye mambo yake,
So this time, I'm going to welcome the mother,
mama aliyetusababisha sisi sote tuwepo hapa.
the mom who made all of us to be here.
Na kipindi atakaposimama,
And when she's going to stand up,
ninaomba watu wote tumpigie makofi
I would ask everybody to clap hands with all the respect.
kwa heshima yake. Mr. Faustin, karibu.
Mr. Faustin, you're welcome.
Okay, basi ni muda mzuri.
It's a good time.
Alisema mama kwa sababu mama lazima akaribishwe na baba.
He said mother because a mother has to be welcomed by a father.
Tutamuita Mama Marimbafu,
So we're going to call Mama Marimbafu.
ndio ambaye amesababisha haya yote yamekuwa hivi leo.
She made all this happen today.
Mumpigie makofi.
Can you clap hands for Miss Miss?
Karibu mama. Mama huyo.
That's our mother, the chair, the chair.
Makofi, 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 makofi.
Look at the dance. Go, go.
Asante. Thank you so much.
She made all this happen today.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Thank you so much.
Mama huyo. Asante sana.
There's nobody like Mom.
Thank you DJ. Thank you, thank you.
Asante DJ, asante DJ.
Thank you DJ.
Asante DJ.
And thank you DJ.
Respect the mother.
Asante, asante, asante. Mama bado. Okay, DJ. Asante, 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 asante.
Asante DJ.
Mambo yanakuja, mambo yanakuja.
Things are coming, people. Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Makofi kwa DJ.
Can you clap hands for the DJ?
Makofi kwa DJ.
Clap hands for the DJ.
Basi naomba kwa heshima tumusikilize huyu mama.
So I will ask respectfully for us to hear what she has to say.
Karibu.
Welcome.
Oh, I don't know what to say.
Sijui nitasema nini.
This is a surprise to me because
Hii ni ya kushangaza sana.
I'm supposed to be standing here
Ningekuwa kusimama hapa kuwashukuru,
to thank you, not to be honored.
hapana kushukuriwa.
I don't think I've done anything.
Sidhani kama nilifanya kitu kia ajabu.
We live in a very beautiful community of Bowling Green.
Tunaishi katika community nzuri ya Bowling Green,
And us sitting here
na city yote nzima
is a testament to that.
ni ushuhuda mzuri kwa vile nimesema.
So when they said they're going to call her a mama,
So pale walisema wanataka kuita mama,
I was looking around and waiting to clap.
nilianza kuchungulia nione na mimi nisherekee kwa mama mwenye atapita mbele.
And when he called my name, I was still looking around like,
Na pale alisema jina langu, nilikuwa naangalia nasema, oh, ni mimi.
I thought that was my name, but
Nilidhani haiko muda wangu.
so I'm very honored.
So nimeshukuru sana.
And I want to thank those who came from out of state,
Napenda kushukuru wenye waliotoka ma state mbalimbali, wenye walitoka out ya country,
out of the country, the immediate and close friends of Isaac and Faith,
warafiki wa karibu wa Faith na Isaac,
the classmates and other friends that are here today,
wa bridesmaids wote na marafiki wenye weko hapa leo,
bridesmaids and bridegrooms,
bridesmaids na wa groomsmen, wachezaji, people wenye walipiga,
the dancers, those who cook, those who have been up and awake and around every day for weeks now.
people, watu wenye walikuwa wanapanda na kushuka kufanya chochote kikuwe sawa.
So I think almost everyone here
Nadhani kila mtu hapa
has been hands-on
alikuwa vizuri
to make this a wonderful day.
kufanya hii siku ikuwe siku nzuri.
So I cannot express enough thanks.
Sijui niseme aje, niwashukuru aje.
And I think this is a very beautiful day for the community,
Na hii ni siku nzuri sana ya community yote nzima.
not just for Faith and Isaac,
Haiko paka ya Faith na Isaac
or for the Makanta's family,
au kwa juu ya Makanta family,
but for what it has portrayed to the community,
lakini kwa vile inavyojionyesha kwa community,
for our young boys and girls growing up,
kwa wadada wa binti na wakaka wetu,
the example that they have learned today.
hiyo inakuwa kama mfano yenye wanafanya leo ni mfano kwa wajeni wote wengine.
And what they have seen and learned
Na wenye walishaona na wanajifunza
is that the community got their backs.
that community yetu inashikamana.
So right now, I'm sending a direct message
Kwa sasa hivi natuma ujumbe
to all our young boys and girls,
kwa binti wote na wakaka wetu
those thinking about finding the right partner and settling down,
wenye wako na waza kupata bibi nzuri na wajenge nyumba zao
and wondering how they're going to do it,
na wanafikiria jinsi watakavyoifanya.
we got your backs.
Sisi community tuko hapa juu ya kujiunga na nyinyi, tutawasaidia. Amen. Thank you so much.
Yes, and I cannot thank everybody enough. I really appreciate you all being here,
So nawashukuru sana nyinyi wote leo.
giving up everything that you should have been doing today
Mnaacha chochote chenye mulianza fanya manyumbani zenu na kukuja hapa
and coming here to make this couple
kufanya hii couple hapa.
not only look beautiful on the outside,
Hapana tu kuonekana vizuri kwa nje, lakini kujihisi kupendwa, kubarikiwa
but to feel loved, blessed, and feel beautiful in the inside as well.
na kujihisi vizuri na kupendeza kwa katikati.
Thank you all for everything.
Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana mama.
Thank you so much, our mother.
Basi ni muda mzuri kabisa wa kugeukia upande wa bwana harusi na bibi harusi
It's a good time. We're gonna look back on the bride and the groom.
kwa kuwasimamisha pale walipo
We're gonna let them stand up where they are
ili watupe dansa, mchezo, burudani.
for them to give us their first dance. Are you guys ready for that? Here comes the bride and the groom.
Jamani, naombeni mtoe macho vizuri
Please, guys, open your eyes very well.
na mvae mawani, manake isije ikatokea kiatu ya bwana harusi ikaburukia kwa jicho.
If you have your glasses, wear them really nice.
DJ Double Mix.
DJ Double Mix.
Twende.
After this, we can just dance now, right? Okay, thank you.
See that move. Oh my God, that is so good.
Ana sifa na Mola kampendea, kampa kabodi Aminaki niko nyang'anyanga mwenzake, ana heshima nikiwa bafuni hadi mpaka agonge hodi, hakuna si niko nyang'anyanga mwenzake, harufu ya marashi yake wengi wanatamani, labda nitafute kwa tochi, wakisema waiga umbo zake hata hawafanani, ana mzizi na vibinti vya moshi, msimsogelee atapata legelege, na mrefu pia msidhani atapatwa na mawenge, penzi lenu liko hai, msimuongelee amewashwa na vitenge, nguo zake za Dubai wala mapajani, ana ngozi ya kenge, ana amekuja kama zawadi, oh, amekuja kama zawadi, amekuja kama zawadi,
Aibu, acha nikwambie, mimi nime fall in love, my boo, acha niseme, acha seme
Na kipindi hicho Hope anatupa nyimbo, ningeomba washindikizaji wa kiume na washindikizaji wa kike pamoja na bwana harusi na bibi harusi kumpa company ili kwenda naye sawa.
So I'll ask when he's performing the song, I'll ask the bridesmaids and the groomsmen to come along in the middle and do the things you're supposed to do. You know what I'm saying? Yeah. You like to have the bridesmaids and the groomsmen in the front and the bride and the groom. Where did all the bridesmaids go?
Y'all talk too much. They went, oh, you're recording. Mute that part. When do they let you dance at the Tanzania wedding? When do you dance?
When?
When? When do you dance?
When we born, like, so it's talent.
Huh?
I just say it's talent.
You don't know?
We know how to dance. It's talent.
Y'all don't dance?
We know how to dance, yeah, for sure.
Also, the couples, if you feel comfortable showing off your partner, you are welcome in front and do some movements. You are very welcome. Plus, the song is going to sing is in Swahili, which says, I'm going to translate in English, just few, like he's trying to wish them their marriage to be full of peace, full of love, and that may God always be with them, bless them in their marriage. It's basically just wishing them happiness. In short, thank you very much.
Oh, hey everyone. So kwa jina naitwa Innocent. Cha kwanza namshukuru mama yangu, Susan, ambaye ameona ni vizuri niwepo mahali hapa kwa kuwaimbia huu wimbo ambao utakwenda kwa ndoa yao. So nashukuru na nimependezwa sana na kuwa mahali hapa, na Mungu ambariki na pia wabariki hao ambao tunaenda kuwaimbia. Unaweza kuimba na mimi kama unaujua, unaweza kusimama na mimi ili tuko hapa kwa ajili ya hawa. So tufurahi, tucheze kwa ajili yao na Mungu awabariki.
Hey guys, his name is Innocent and he's very thankful for the parents for choosing him to come perform the song. So if you feel like you might stand up and dance along with them, and may God bless you.
Cheza, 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 pina, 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 cheza, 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 pina, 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 cheza, taratibu, cheza, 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 pina, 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 taratibu, cheza, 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 pina, cheza, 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 pina, pina, taratibu, pina, pina, taratibu, sikia, cheza, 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 pina, taratibu, cheza, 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 pina, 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 cheza, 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 pina, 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 cheza, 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 pina, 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 cheza, pina, cheza, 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 pina, cheza, pina, cheza, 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 pina, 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 cheza, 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 pina, cheza, cheza,
Everybody's dancing, guys. Look at the moves. Oh yes. Come on. Nina, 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 Nina. Thank you very much, guys. God bless you. You are amazing. You did a very good job. So we have a little bit of announcement.
Asante.
You see on this side here, there's some people that packed, like they just packed, not, they didn't pack the parkway, so they packed behind each cars. So like if you don't go remove your car, it might be towed away. And some people drive, they park through the driveway on this side. So if you know you parked your car on this side, you need to remove it and park it on the library or at the church close by. Right now is the father and daughter dance. Papa, you are very welcome with our bride.
Na pia kwa wakati huo huo namkaribishe mama wa baba harusi
And we're gonna welcome the mother of the groom
na baba wa baba harusi
and the father of the groom.
kwa ajili ya kuwepo pamoja. Asante. Basi twende na wakati. Nianze tu na baba wa bibi harusi na mama wa bibi harusi. After kumaliza wao watapata baba wa bwana harusi na mama wa bwana harusi. Hivyo tunaanza na bibi na upande wa kuwa mke.
We are starting with the father and daughter dance right now.
Karibuni. Karibuni sana.
Guys, can you clap hands at least for the father of the bride, please? Come on, guys, look at how bright they are.
Uninyunyizia maji wakati wa ukame,
Asante Dr. William kwa kutupa burudani.
Thank you very much, Dr. William, for the entertainment.
Umenikumbusha Kongo ya zamani.
You literally reminded me back home.
Basi bila kupoteza muda, Tunamkaribisha mama wa bwana harusi
Without wasting time, I'm gonna welcome the groom's mom
kwa ajili ya kutupa naye burudani kutoka nchini huko.
for her to show us some moves together with the son.
Karibu Mr. Isaac.
Welcome the mother and Mr. Isaac. You are very welcome, Mama. Oh, this is the song. Chuma, chuma, chuma.
Wa kuonesha ule upendo wa rohoni na wa moyoni.
When do we get to dance?
This is the good time to show our love.
No.
Na
No, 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 no. Let us dance.
DJ Dago Mix, amua kweli kweli, si mchezo. Pakua ngoma, weka ngoma. Chezea DJ Dago Mix wewe.
basi niseme tu kwamba ni wakati wa zawadi.
It's a good time, the time of gifts.
No.
Kama umeleta gari, naomba unione mimi, nitakuja kuibeba huko nje ya zawadi.
If you have your gifts in your car, call me. I'll come get it for you. I'll go get it for you.
Kama umeleta nyumba, utamwona Cleopatra.
If you brought a house to offer to them, come and see me, okay? If you brought a car as a gift, same here.
Basi zawadi hizi zitakwenda kuanza kwa upande wa familia ya kwa mume,
The gifts, we're gonna start by the side of the family, the groomsmen family is gonna go first.
na mnakaribishwa kuanzia sasa kwa sababu tunakimbizana na muda kwa sasa.
We are also watching time, so you're welcome from right now. You're gonna start bringing your gifts to the groomsmen family.
Karibuni sana, asante.
You are very welcome. You're very welcome. Thank you so much. Yeah, okay, the father is the first.
Jambo tena. Haleluya. Mnaonekana kama mna huzuni. Haleluya. Haleluya. Sawa, nimeahidi watoto wetu kuwauzia ng'ombe, kuwapatia ng'ombe yenye itakuwa ya kusaidia wao katika maisha yao ya baadaye. Ndiyo ng'ombe hii nimeileta katika mkono ya DJ. Asante sana.
Amen. So, like he said, the way he said he brought a cow for the groom and the bride. So the cow which he brought, he is the envelope, he handed over in DJ's hands. So the DJ has the card. That's what he says. I don't know what the DJ is gonna do with the card.
Asante, nashukuru na Mungu ataendelea kubariki unyumba yao.
Thank you very much, and God is gonna continue to bless their house, their home. Thank you.
When do we get to freaking dance? Or they don't dance in Tanzania? They just talk?
No, we dance.
They don't. When do we?
The groom's family, parents, prepare your gifts to give to your children.
Isaac na Feti, naomba msogee hapa mbele kidogo na mwe mmesimama kwa ajili ya kupokea zawadi. Jamani, huyu anayemshindikiza bwana harusi ameenda wapi?
So, guys, when you bring the gifts, just bring your gifts, no speeches.
Mnatorokaje huku ndani?
I'm so sorry. Tukileta magifts zetu, hatutaki maongezi mengi mengi. Tunawaomba tafadhali mulete tu gifts na kucheza na kuburudika kidogo kidogo tu pale mtafika, mnapeleka na mnarudi fasi mnaikala. Asanteni na wapenda nyote. We asking the groomsmen and the bridesmaids, we need you to stand with the bride here. So when people bring the gifts, you are here to take care of it. Please, thank you. The brides and the groomsmen, the bridesmaids and the groomsmen.
Yeah, Tanzania wedding is so different.
Karibuni, karibuni sana, karibuni sana. DJ Double Mix.
The groom's family, you're welcome with your gifts. Groom's family. If you know you're a groom's family, you're welcome.
Bila kupoteza wakati,
No wasting time.
ni muda sasa wa kuwakaribisha upande wa bibi harusi
It's time to welcome the bride's family
kwa ajili ya kutupatia zawadi zetu.
to come and bring the gifts.
Jamani, hata kama unaweza ukatupromise, sisi tutaandika tu promise chochote.
Even though you don't have anything, you might write an envelope.
Na kama unaona ni nyingi, basi ziweke kwenye envelope hii hapa na bahasha,
If you need an envelope, we have envelopes right here.
kama anavyochukua Mr. Lebo hapo.
Mr. Lebo is gonna get it to you guys.
Asante. Na kule wamechukua tena. Jamani, endeleeni kuchukua kwa sababu hii ndoa ni mpya.
So keep taking envelopes.
Hivyo inahitaji, ina bajeti kubwa kidogo.
Yes, there are more envelopes over here.
Si unajua ni wakati wa baridi huu. Unauliza maswali na unaona kabisa huu ni wakati mbaya.
We like envelopes.
Hata shangazi yangu aliotoka Tanzania anajua huku Marekani tunavumilia mengi, kwa sababu huu ndio wakati wa uvumilivu.
It's Time of being patient.
Ukishindwa kuvumilia hapo, basi ina maana wewe umefeli.
If you're not patient, you fail.
Basi DJ, tupatie wimbo kwa ajili ya kukaribisha ndugu.
DJ, give us a song to welcome the bride family to the guests.
Happy for your day today.
Isaac na Faith, tunafurahiwa kwa siku yenu.
And we really want you to be happy in your marriage.
Tunawatakia mkuwe na furaha katika ndoa yenu.
I know as soon as you got married, you start to pursue the American dream.
Najua pale tulioana tulipenda kupursue American Dream.
So, Dad and Mom here want to support that American dream.
Mama na papa hapa Kuwasapoti kwa hiyo ndoto ya Marekani.
There is power. There is power in owning something. There is power in having something that is in your name. There's power that is having something that is yours.
Mko nguvu katika yoyote yenye unataka.
So mom and dad know the power of ownership.
Mama na baba wanajua nguvu ya hivyo vitu.
Nehemiah and Claire knows the power of ownership.
Ya wanajua nguvu ya
So Dad and Mom here, as we take each one of these out, one by one,
Mama na baba katika wanatoa hiyo pepa moja moja, moja kwa moja, moja kwa moja,
one by one, one by one. Take that, Mama.
wanatoa moja kwa moja.
Moja moja. And then we reach this side. What do we have? Mailbox.
Wow, mailbox.
Mailbox.
Wow.
So mailbox, that means you guys, instead of waiting for so many years to own, you can own now.
Wow.
Asanteni. Jamani, kwa nyinyi ambao hamuelewi fumbo hilo, naomba kwa umbea wangu nilifungue vizuri ili mulielewe. Maana ya hiyo box ya sanduku inamaanisha kwamba kuna mtu amepewa nyumba pale, kwa sababu huwezi kupewa sanduku bila nyumba, na huwezi kupewa nyumba bila anwani, na huwezi kupewa anwani bila kuwa na sanduku lile pale. Kwa hiyo hilo sanduku linakwenda kuwawakilishia nyumba ya Feti na Mr. Isaac.
So God bless you guys. Enjoy your place. Enjoy your life. Those who are taking picture, this is not the actual address. This is the address now. So it's not
Anasema mpige picha pale kwa sababu hiyo ndo kitu ambayo wamekwenda kuwapatia na ni muhimu sana.
the actual address. They're going to put this and put the address. But their house is going to be ready within the next 4 weeks, brand new.
Nafikiri ni ndani ya wiki chache tu hiyo nyumba itakuwa iko tayari, na hiyo ndo address jamani, mtakuwa kwanza kufika kwenye hiyo address.
So you're welcome to their home once they move in. God bless you all. Thank you so much.
Asanteni sana wazazi kwa zawadi kubwa. Karibu, karibu shemeji. Shemeji, unataka kuongea?
In-laws, yes.
Asante, asante. Nilijua shemeji naye anataka kuleta boksi lingine.
I thought the in-law wanted to bring another box.
Jamani, zawadi ziendelee, sio kwamba ndo mwisho.
Yeah, the gifts, keep giving, keep giving the gifts. It's not the end.
Isaac, kama utakuwa landlord wangu mwakani nitashukuru.
Isaac, if you're going to be my landlord, I'm going to be grateful.
Natamani na mimi nifunge ndoa leo
I also want to get, he wants to get married too.
na mimi nipewe hiyo zawadi.
He wants to be given the same gift.
Make mambo ni magumu.
Things are really hard.
Tuendelee na zawadi jamani, karibuni sana.
We keep going with the gifts, DJ, music, gifts.
DJ twende.
Miss Susan, come and show us the dance now. Don't you see the music?
Kwa heshima ya community, kwa heshima ya community naomba nimkaribishe Faustin aje kuikaribisha community kwa ajili ya kuwapa watu zawadi. Faustin, karibu.
Basi tunaanza haraka haraka.
Tutakwenda kumkaribisha Sister Maria ili awakilishe community yetu.
We're going to welcome Sister Anne-Marie to introduce our community.
Marie Mbafu
Miss Mary Mbafu.
ataanza kwa kupana zawadi ya community,
She's going to start by giving the gifts from the community,
alafu wengine tutafuata. Karibu Maria.
and others are going to go after. You're very welcome. Music.
So this is not on just my behalf, it's on behalf of the planning community, the people that came together to make sure that this, what is happening right now, happened and happened well. Thank you to all the community members, all the leaders, all the different subcommittees that engaged in all the different aspects of what was needed to make this day a success. So I'm presenting this gift to the couple on our behalf. Thank you all.
Asante sana. Hii inajumuisha community nzima kwa kuungana na kwa kuweza kuonesha upendo, jinsi gani wanafurahia siku ya leo, wamewapa hiyo zawadi na Mungu awabariki.
Asante. Bado ni kipindi cha zawadi. Baada ya community kutoa zawadi yao, basi tunawakaribisha watu wote, ndugu waalikwa, na mimi MC nikijisikia kutoa nakaribishwa pia.
It's time for the gift. On behalf of the community, community give out the gift. Welcome your friends, family, all of you are welcome to bring gifts.
Happy Studio pia unakaribishwa kutoa zawadi.
The cameraman too, you're welcome to bring your gifts. Everybody's welcome, DJ.
DJ Double Mix unakaribishwa kutoa zawadi.
Everybody's welcome.